If Kalenjins don't see the importance of having the presidency, si kazi ya Gachagua kuwa force. Gachagua, do your work. Acha mehemehe mingi, kaa kwako, shughulikia watu wa Mount Kenya, ensure that these people umewapunguzia tax, umeng'ang'ana wamepunguziwa wafanye biashara zao, ensure watu wa maavocado walipishwi tax, ensure makandamia ya watu inanunuliwa, ensure that maziwa yetu, kahawa, majani chai iko productive vizuri. Hiyo ndio kazi yako. You are a shareholder there representing the interest of Mount Kenya, not the interest of Kalenjins and bandits. Leave the bandits community alone to fight for themselves. Eh? You see? Si vizuri mtu anatoka kwa tribe yake anaenda kung'ang'ana tribe ingine. Wao wenyewe kama waoni presidency ni maana, what will you do? It is the Kalenjins who should now be forcing other Kenyans to ensure they respect the presidency, kwa sababu president anatoka kwao. Wao ndio wanapaswa kuwa na address hizo issue, si Gachagua. Gachagua aache hiyo tabia mbaya mbaya, ana deal na pombe, ana deal na hii, ana deal na hii, hata uelewi role yake. Is he a deputy president or a watchman in government? Cause kazi za Gachagua zimekuwa mingi. Gachagua has been having a lot of job. Hakuna kujai kuwa na deputy president ako na role mingi kama Gachagua. Deputy president anapigana mihadarati, anapigana na leaders, anapigana na mwenye anaingia State House. Ako pale kwa gate akiangalia nani anaongea na rais. Yeye anafanya kazi yake saa ngapi? I told Gachagua nikamwambia, na sijui nataka nimwambie mara ngapi. Yeye deal na development issues, maendeleo za watu wa Mount Kenya. Hizo vitu zingine achane nazo. That is what I can tell Gachagua.
Okay. But there's those people who are also thinking that maybe Gachagua was just trying to defend president and telling other leaders to stop embarrassing president because he's the senior most politician in the region. What can you say about that?
Add some volume please, sijakusikia vizuri.
Okay, I'm saying that there are those leaders who are saying maybe Rigathi Gachagua was defending President William Samoei Arap Ruto because according to him, that was a big embarrassment to President, who is the senior most politician from Rift Valley region.
I have no problem that saying that.